Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqisasil ghabirin. Walhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Walhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tumshukuru kwanza, kwa sababu kumshukuru Allah ni sehemu ya ibada. Allah asema mkishukuru juu ya neema ambazo ninawapa, afya ukamshukuru Allah, Allah amekupa chakula ukamshukuru Allah, amekupa kazi ukashukuru. Allah asema la azidannakum, kwa hakika nitawazidishia juu ya neema ambayo nimewapa. Kwa hiyo shukurani za pekee ni za kwake Allah tabaraka wa taala, lakini ziada za rehma ni za kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika iman, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutakuwa tumebebwa ama nasaha zetu zimebebwa na sura ya saba. Sura ya saba ni Suratul Araf aya ya 96. Kwa hata ule mwenye mashafu yake nyumbani tunaweza tukaamua tufuatilie ili tuweze kuwa sawa. Sura ya 7 aya ya 96. Allah tabaraka wa taala anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Sadakallahu al-aliyyil azim. Aya hii inatufanya leo tunasihiane, na kichwa cha nasaha zetu leo kiwe mambo yatakayoinusuru jamii ama mambo yatakayounusuru ulimwengu. Ulimwengu tulionao leo ni ule ule ambao waliishi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini ndiyo ardhi ile ile ambayo waliishi manabii wa Mwenyezi Mungu, viumbe vitakatifu vya Allah tabaraka wa taala. Katika zama zao kuna wakati ilikuwa ardhi ni sehemu bora sana, ni sehemu bora kwa viumbe kuishi, kwa sababu watu walishikamana na hivi ambavyo leo Allah anatukumbusha kupitia nasaha za wiki. Lakini pia walipoachana watu na hivi ambavyo tutanasihiana, Allah aliwapatiliza. Allah aliwapa aina ya maisha ambayo hawakuitarajia, aina ya maisha ambayo babu zao, bibi zao hawakuishi kabla. Allah tabaraka wa taala anasema walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa mji wangelikuwa na imani ya kweli. Na imeachiliwa hivyo hivyo mji, haukutajwa ni mji wa aina gani, japo kila aya ndani ya Qur'ani ina sababu ya kuteremka. Lakini Qur'ani inafanya kazi past, Qur'ani inafanya kazi at the continuous time, lakini Qur'ani inafanya kazi katika muda ujao. Kwa hiyo katika masaa yote, dakika zote, sekunde zote, Qur'ani iko current. Sasa Allah atuambia lau watu wa mji wowote ule unaoishi, kitongoji chochote ambacho wewe upo, Allah asema amanu, watu wangelikuwa na imani ya kweli. Aina ya imani inayokusudiwa hapa ni ile mtu kumwamini Allah tabaraka wa taala katika hali zote, ni kumwamini Allah kuwa yeye ndiye Razak, na akamaanisha na akawa na yakini juu ya kuwa Allah ndiye mwenye kuruzuku. Akaamini kwamba Allah tabaraka wa taala As-Samadun ndiye anayepasa watu wakusudie haja zao zote kwake Allah tabaraka wa taala, na mwanadamu akawa na yakini juu ya hilo, akaamini kwamba Allah tabaraka wa taala lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahadun, Akaishi ndani ya yakini ya imani alionayo. Hii ni sifa ya kwanza ambayo Allah tabaraka wa taala anatuambia walioishi nayo kabla yetu ardhini walipata neema ambazo Allah atazitaja mbele ya hii aya. Manabii wa Allah tabaraka wa taala, wale waliowafuata manabii wa Mwenyezi Mungu, wale waliowafuata wale manabii wa Allah tabaraka wa taala, yani tabi tabiin, lakini na kizazi na kizazi na kizazi cha watu waliowema. Allah asema, Allah ndani ya Qur'ani anatolea kiwango cha imani ambacho walikuwa nacho baadhi ya watu. Nabiullahi Ibrahima alayhi salatu wassalam, angalia kiwango cha imani na yaqini juu ya imani yake kwa Allah tabaraka wa taala. Nabiullahi Ibrahim, tuna sote tukifahamu kisa hichi, aliingizwa katika moto, alidumbukizwa motoni, ulqiya finnar, ikiwa ni sehemu ya adhabu ya wale ambao hawakuwa wanataka maneno yake Ibrahima alayhi salatu wassalam, ambao ulikuwa ni ujumbe halali kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mwisho walikubaliana wamdumbukize, adhabu yake wampoteze katika uso wa ulimwengu. Lilipofanyika hilo, Jibril alayhi salatu wassalam kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala alishuka kwa Mtume Ibrahima alayhi salatu wassalam na kumuuliza, nini wataka tufanye kwa hawa watu? Nini tukifanye kwa hawa watu? Sikiza maneno ya Mtume Ibrahima alayhi salatu wassalam, aliyekuwa na imani ya kweli, imani iliyojaa yakini, aliamini na alimaanisha kile alichoamini. Allah tabaraka Ibrahima alayhi salatu wassalam ni kama anamwambia Jibril, huna uwezo wa kuniokoa, huna uwezo wa kuniokoa, huna pawa ya kuniokoa. Hasbi Allah, maneno yake alisema, hasbi Allah alaihi tawakkaltu, mimi anayenitosha na hili janga lililonikuta ni Allah tabaraka wa taala, na kwake Allah tabaraka wa taala mimi ninategemea. Kiwango cha imani kiasi hichi, na aina hii ya kiwango hichi cha imani tungelikuwa nacho wengi katika watu, tusingelisikia leo mtu ameua ili apate utajiri. Tusingelisikia leo mtu amemdhulumu mwenzake ili yeye kuongeza sehemu ya kipato chake aweze kuwa na mali nyingi, apate fedha nyingi. Ni aina ya imani ambayo ingeweza kunufaisha na kuifanya ardhi kuwa ni sehemu salama ya kuishi viumbe wana wa Adamu na viumbe visivyokuwa wanadamu. Allah tabaraka wa taala anasema wattaqau. Sifa ya pili, lau watu wa mji wangelikuwa na imani ya kweli tuliyoitafsiri mukhtasar, lakini wakawa na uchamungu wa kweli, wattaqau, wakawa na imani ya kweli, wakawa na takwa. Takwa ni nini? Takwa ni kumhofu Allah tabaraka wa taala katika majambo yake mtu. Katika sura ya pili aya ya pili, Suratul Bakara, Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Quran, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Muhammad, hicho tulichokupa ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wanaomuogopa Allah tabaraka wa taala, almuttaqin. Sasa Allah anawafasiri muttaqin. Muttaqin ni watu wa aina gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi. Taqwa ndio hiyo, ni wale wanaomwamini Allah tabaraka wa taala, ni wale wanaotekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ni wale wanaoyafanya ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla bilghaibi, wakiwa peke yao, viumbe vingine haviwaoni. Wanamuogopa Allah sio kwa kuwa yuko peke yake, sio kwa kuwa haonwi na kiumbe chochote akamwasi Allah. Yani hofu yake ni kutokuwa kwa viumbe. Hofu yake mwanadamu inapokuwa imeegemewa ama imeegemezwa kwa Allah tabaraka wa taala, huyu mtu anakuwa ana takwa.
Imamu Abu Hanifa Thabit ibn Nu'man, baba yake mzee Thabit ibn Nu'man, angalia takwa ya hali ya juu aliyokuwa nayo. Katika moja ya historia ya maisha yake, aliwahi kuwa anapita sehemu katika mashamba, katika mapori, akaokota tunda. Tunda lile kwa hofu na njaa kali aliyokuwa nayo, alianza kulimega. Lakini kabla ya kwenda katika kula kwa hatua ya pili, akajiuliza nafsini kwake, hili tunda si langu, si milki yangu, mti si wangu, wala si milki yangu. Bila ya shaka kuna mwenyewe. Hofu yake ikiwa mti eneo lile alilopita akaokota tunda litakuwa si katika milki yake, kama kuna mtu ndiye anayemiliki, vipi maswali yake atakwenda kujibu na ni namna gani ataweza kulipa mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala? Tufahamu ndugu zangu Watanzania wenzangu, hasa wenye imani ya Kiislamu, malipo ya mwanadamu kumlipa mwanadamu mwenzake mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala sio pesa, si gari ya mtu iliyoibwa ama uliomwibia ukamrudishia gari. Gari halina manufaa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Pesa hazina nafasi tena mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Haitakuwa ni kitu, haitakuwa a good compensation siku ya Kiyama. Malipo pekee siku ya Kiyama kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine ni amal, ni matendo ya mtu. Matendo yako yakahamishwa mazuri, akalipwa mtu. Sasa Thabit bin Nu'man hili linampitia kichwani kwake kwamba ikiwa hii nitakuwa nimechukua kitu cha watu na Allah tabaraka wa taala akataka nikirudishe haki hii kwa mwingine, kwa mwenyewe, vipi itakuwa? Thabit bin Nu'man aliamua kutafuta ni nani mmiliki wa eneo lile na ni nani mmiliki wa mti ule ambao yeye ameokota tunda lake, aweze kumuomba radhi ili apate radhi kwa Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, ni kiwango kizuri cha uchaji wa Allah tabaraka wa taala ambacho leo katika ulimwengu tulionao kiwango hichi hakipo. Na ndiyo maana unaweza mtu akachukua mke wa mtu akaenda naye alikoenda naye, ni vile ambavyo yeye anajipooza nafsi yake ya kuwa kama tumetoka Dar es Salaam Tanzania tukaenda zetu Kigali kule Uganda, basi kwa kuwa Watanzania labda milioni 48 hawakuniona, akili yake hudhani na sheitani huwa akamdanganya kudhani huenda na Allah pia akawa asimuone, kwa kuwa watu milioni 48 wa Tanzania anakoishi hawakumuona. Subhanallah, ni ukosefu wa takwa ndani ya vifua vyetu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, katika moja ya historia na mambo yake aliyokuwa akiyafanya katika ulimwengu, twaambiwa kihistoria ilikuwa hata akitoka shamba moja kwenda shamba lingine, si mashamba yake, anatembea tu. Akitaka kuingia shamba la pili anavua viatu, kisha anaingia shamba la pili, anakung'uta mchanga wa shamba husika na kuuacha pale pale, kisha anaingia katika shamba lingine. Na alipoulizwa akasema, nisije nikafanya dhulma, yani nisije nikamfanya huyu wa shamba A akadhulumiwa sehemu ya ardhi yake na wa shamba B, na sehemu yenyewe ni mchanga. Angalia kiwango cha takwa walichokuwa nacho. Sisi leo sio mchanga kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sisi kipande hasa cha ardhi cha kujenga vyumba 6, cha kujenga chumba kimoja, hata kibaraza, mtu akadhulumu akajiona yeye ndio mjanja wa mji, yeye ndio Mission Town, na kuna mtu hiyo ndio kazi yake. Twasikia viwanja vikiuzwa mara mbili mbili, mara tatu tatu, yani mtu hiyo ndio shughuli yake. Subhanallah. Madha qala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam? Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mwenye kudhulumu, man dhalama shirban min al-ardh, Mwenye kudhulumu shibri moja tu ya ardhi. Shibri ni hichi sehemu ya kiganja cha mkono, yani kutoka hapa mpaka hapa, hii ndiyo shibri. Kwa hiyo weka chini ya ardhi, pima kutoka hapa mpaka hapa, ndio sehemu hii, ndiyo shibri. Sasa Mtume asema mwenye kudhulumu shirbi ya ardhi siku ya Kiyama atakwenda lazimishwa na Allah aichimbe mpaka ardhi ya saba, kisha atabebeshwa mpaka Allah amalize kuwahukumu watu wote. Subhanallah. Turejee wale tunaodhulumu mali za mayatima, maaitama, nyumba yake kaachiwa na marehemu baba yake, kaachiwa na wazazi wake. Wewe ni mzazi mkubwa uliyeachiwa watoto hawa walee, embu kuwa na moyo wa subira. Hiyo ndio pepo yako. Wape watoto haki yao. Wakisema mama, baba, mjomba, shangazi, acha tushee, utaenda wapi? Chukua wewe. Mashallah, watakuwa wamekupa na wewe uko safe side. Lakini kudhulumu ni jambo baya, na hili ni kutokana na watu kutokuwa na takwa.